Kupitia Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita, lakini na TRC, shirika letu la reli nchini, kazi kubwa inafanyika ya kuboresha miundombinu ya reli, na jambo hili sisi kama wana Dar es Salaam na Watanzania tunayo dhamana ya kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha miundombinu hii ambayo inatengenezwa inatunzwa na kila mmoja wetu, na pale tunaposhuhudia na kuona kwamba kuna hujuma au uharibifu wa aina yoyote, tusisite kutoa taarifa na ikibidi tuchukue hatua hapo hapo, kwa sababu tunajua reli zetu kuna kipindi hapo katikati zilisimama, lakini Mheshimiwa Rais ameendelea kufufua na kuhakikisha kwamba huduma ya reli nchini inafanya kazi ambayo inategemewa na wananchi wengi. Wengi wetu ambao tuko hapa leo, wale wadau, lakini LATRA ambaye ni mamlaka ambayo inasimamia usafiri wa nchi kavu kama alivyotaja maeneo yale matatu, wameendelea kufanya kazi nzuri, lakini tunajua miongoni mwao pamoja na kufanya kazi hii nzuri, yawezekana ni wanufaika wakubwa wa usafiri huu. Ndugu wananchi na ndugu wageni waalikwa, kwa kuwa jukumu hili tunalofanya leo la kujadili na kutoa maoni juu ya nauli za treni ni kwa mujibu wa sheria, na wasihi kila mmoja kwa kuzingatia umuhimu wa kazi hii na wajibu wake, tuhakikishe tunajadili kwa utulivu wa hali ya juu. Na pia nimefarijika sana, mkurugenzi mkuu amesema kwamba hapa karibu wadau wote muhimu wapo. Kuna wale ambao wanatetea haki za abiria wapo hapa, LATRA CCC nao wako hapa, lakini na wadau wengine wote. Najua nafasi hii ambayo tumeipata hasa wana Dar es Salaam tuitumie kikamilifu. Ni mara chache sana inapotokea kwamba kuna huduma fulani pengine inataka kubadilika kutokana na hali halisi ilivyo. Kwa maana mtoa huduma kama ilivyo leo hapa TRC anaona pengine gharama za uendeshaji zinamfanya ili aendelee kutoa huduma na huduma ili itolewe kwa ubora wake unaotakiwa, ni lazima pengine bei au gharama ambazo zilikuwa zinatozwa ziongezwe kidogo.
Ni kweli tumepokea barua ya maombi ya ongezeko la nauli kwa asilimia 15 kutoka TRC. Tulichokifanya, tulichambua maombi yao, lakini hatukuishia tu kwenye kuchambua maoni, bali tulifanya utafiti kwenye mkoa wa Dar es Salaam kwenye vituo vya TRC, lakini kwenye mkoa wa Tabora pia tulifanya utafiti, Kigoma na Arusha. Kwenye utafiti ule tulitegemea kukutana na abiria zaidi ya 200, ndio ilikuwa lengo letu. Lakini mpaka mwisho wa utafiti ambao tulifanya tarehe 16 na 17 na 18 jana, tuliweza kuwafikia watu 190. Na kwenye dodoso letu tulitaka kuangalia kama huduma zinazotolewa na TRC zinakidhi haja au mahitaji ya watu, kwa sababu huduma inayolipiwa lazima iendane na gharama ambazo abiria anatozwa. Kwa kuchambua uchambuzi tuliofanya kwenye taarifa kutoka TRC, tuliona kwamba kwa mwaka jana walikuwa na idadi ya trip kufanya kutoka 877. Trip hizo zimepungua mpaka 600 na kitu. Kwa hiyo tunaona kwamba sababu walizozitoa kubwa za kupungua kwa hizo idadi za trip ni kwa sababu ya mabehewa mengi yameingia kwenye matatizo ya ajali. Kwa hiyo uhitaji upo ni mkubwa, lakini hawawezi kutosheleza mahitaji yale kwa sababu ya mabehewa yale yamekuwa sasa hayawezi kufanya kazi kwa sababu ya ajali ambazo zimetokea, jambo ambalo tuliliona. Lakini jambo jingine ambalo tumeona katika utendaji wao, tumeona kwamba ukatishaji wa tiketi ambao unafanyika na TRC ni kwamba abiria hapati fursa ya kukata tiketi kwa njia ya mtandao.
mpaka aje kwenye ofisi zao kukata tiketi, jambo ambalo abiria wengi wamelalamikia kwamba kwanza linaongezea gharama kubwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini wakati mwingine unakuta kwamba uhitaji upo ni mkubwa, lakini hawapati zile tiketi kwa sababu TRC haina uwezo wa kuwasafirisha wale abiria. Jambo hilo pia abiria wamelalamikia sana. Na jambo jingine ambao abiria wamelalamikia ni kwamba usafiri unapokuwa na uhitaji kwa wakati hawaupati, na pia wanakaa vituoni muda mrefu, kwa hiyo gharama zile zinakuwa ni gharama kubwa. Na baada ya kuona uchambuzi huo, sasa tukawauliza abiria kama kwa mawazo yao nini kifanyike. Abiria walikuwa na haya ya kusema kwamba TRC badala ya kuona haja ya kuongeza ongezeko la nauli, kwanza waboreshe huduma zao, kwa sababu uhitaji uko ni mkubwa, na ukiangalia kweli uwezo wa treni kutoka sehemu moja kwenda nyingine ni mkubwa, kwa maana kwamba mafuta yanayotumika kwenda Kigoma, treni ina uwezo wa kubeba mabehewa mengi. Kwa hiyo waongeze uzalishaji badala ya kufikiri kuongeza gharama kwa abiria, waongeze uzalishaji kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo baada ya kuchambua tukaona kama baraza tukubaliane na abiria kwamba hakuna haja ya kuomba ongezeko la nauli, japo kweli kwamba mafuta yamepanda bei, gharama za uzalishaji zimepanda bei, lakini kwa sababu wana fursa ya kuongeza uzalishaji bila kupandisha nauli, kwanza wafanye hivyo.
Ukiangalia mwezi Machi mpaka leo hii mafuta yameongezeka kwa zaidi ya asilimia 38 mpaka August. Lakini tukiangalia mpaka Juni ni karibu asilimia 30. Lakini sisi kama wadau na tukiangalia hali ya Watanzania hatuwezi kusema tunapandisha kama mafuta yalivyopanda. Kwa hiyo tunaangalia ni kwamba tunawezaje kumtetea Mtanzania wa hali ya chini ambaye anategemea usafiri huu wa treni kama ndio usafiri wake muhimu, ukizingatia watu wa Kigoma, Mwanza, Mpanda hawana usafiri mwingine mbadala zaidi ya treni. Kama Kigoma ni shilingi 50,000, asilimia 10 ya 50,000 manake ni 5,000. Kwa hiyo 12 ukiweka hapo ni karibu kama shilingi 7,000. Kwa hiyo inakuwa kama shilingi 57,000. Uangaliaji wa kupandisha bei hauangaliwi kwamba kwa lita moja imeongezeka shilingi ngapi. Nimekwambia toka ilipoanza kuongezeka tukianzia mwezi Machi mpaka sasa hivi ni asilimia 30. Sasa mimi niko 15, ni nusu yake. Sikupandisha kama 30. Kwa hiyo hiyo ni wazi kabisa kwamba nimeangalia hali halisi ya walipa kodi wa Tanzania, wapiga kura ambao wengi wanategemea usafiri huu wa reli, kwamba hawana uwezo huo wa kulipa hiyo asilimia yote 30 kama mafuta yalivyoongezeka au 38 nilivyokuambia mpaka mwezi huu wa 8. Kwa hiyo tukaweka asilimia 15. At least na sisi tuweze kulipia vile vitu muhimu.
Kimsingi sisi watetezi wa abiria ambao tunatetea abiria wa nchi kavu na majini, kwa maana usafiri wa reli, usafiri wa majini na usafiri wa barabara, hatukubaliani na mapendekezo yanayowasilishwa kwenye mkutano wa wadau leo kutoka mamlaka usafiri wa reli, kwa maana shirika la reli Tanzania TRC, kwa sababu kwa bahati nzuri CHAKUA tumekuwa tukishirikiana vizuri sana na shirika la reli Tanzania TRC, ikiwa ni pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli kutupatia kibali cha kuweza kutoa elimu na kutetea abiria katika treni inayotoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza, Dar es Salaam kuelekea Mpanda, Dar es Salaam kuelekea Kigoma, Dar es Salaam kuelekea Arusha, kwenda na kurudi. Tumekuwa tukifanya hiyo kazi kwa kushirikiana vizuri kabisa na shirika la reli, na kwa kusema kweli, binafsi sisi CHAKUA hatukutarajia kama wenzetu wa shirika la reli wangeweza kuiomba serikali kupitia LATRA kwamba wanataka kuongeza nauli kwa jinsi ambavyo tunajionea kwenye usafiri wa treni. Usafiri wa treni, ndugu zangu waandishi wa habari, ile capacity ile ya abiria inazidi zaidi ya 200%. Nenda kwenye treni ya ordinary, abiria wamejazana, utafikiri maabusu, yaani ile mchongoma ya maabusu ndio iko kwenye treni. Lakini pia treni kuna watu wazamiaji wengi sana wanazamia kwenye treni njiani, ambapo tulishawahi kutoa ushauri kwa mamlaka, kwa shirika la reli Tanzania kwa maandishi kwa mkurugenzi mkuu Ndugu yetu Masanja Kadogosa kwamba kuna haja ya kushirikiana kwa dhati na CHAKUA kuweza kudhibiti mapato ndani ya usafiri wa reli, kwa sababu kimsingi, ndugu zangu waandishi wa habari, shirika la reli ama usafiri wa reli ndio unategemewa zaidi na wananchi wengi na unachukua abiria wengi kwa wakati mmoja.
TRC hawana sababu ya kuomba kupandishwa nauli 15%. Bado sana. Waboreshe kwanza miundombinu yao, waboreshe shughuli zao zote ambazo sisi abiria zitaweza kuturidhisha. Mengi yamezungumzwa, lakini nitapenda nizungumzie kwenye urasimu wa tiketi. Tiketi ukienda pale, wewe mwananchi wa kawaida tu unayehitaji kukata tiketi kuelekea labda Mwanza, Kigoma, Mpanda na sehemu zingine, hupati kiurahisi. Badala yake unazipata kwa njia ya panya.